We mtoto mdogo.
Yeah.
Jana bwana, AC Milan na Napoli mambo yalikuwa ni tambo za hapa na pale, kuvimbiana kidogo, wale wawekezaji kwenye fixture huko, kila mmoja akawa anavutia upande ambao anaona imani yake na mtuma. Ili kuaje mzee mwenzangu?
Jana pale San Siro, lakini si San Siro ya Makambako ambayo wanapenda sana kushinda Brown Brown. Ni San Siro pale nchini Italia kwenye uwanja ambao unatumika na klabu ya AC Milan.
Hatari sana.
Jana AC Milan vijana wapo walikuwa wanasomeka wenyeji wa jeshi la Napoli. Unajua Napoli timu yao asili yao ni jeshi. Kwa hiyo ndio maana watu tunaita jeshi la Napoli.
Ah.
Jana walikuwa wanacheza na AC Milan kwenye game ambayo mashabiki wengi wa soka walikuwa wanaamini kwamba Antonio Conte kunako ligi ya soka pale nchini Italia bado hajaanza ligi kwa aina ya opponent ambao alikuwa anakutana nao, kwa sababu Antonio Conte mechi yake ya kwanza tu ndio mechi ambayo alipasuka. Baada ya hapo ikawa kwenye michezo 8 mfululizo alikuwa hajapoteza mchezo wote zaidi ya sare. Hatimaye jana akacheza na AC Milan, AC Milan ambaye tunajua umwamba ambao umejijengea kunako ligi ya soka pale nchini Italia. Lakini mwisho wa siku jana mambo yalikuwa ni tofauti, kwa sababu Napoli wanakuwa ni mteja wa AC Milan.
Yeah.
Timu yote ambayo inaenda lazima kama si sare basi lazima Napoli kuna game moja atapoteza.
Yes.
Jana ikawa tofauti pia kwa mara nyingine, kwa sababu jana imeshuhudiwa AC Milan wakiwa na kocha wao Po kwenye 4-2-3-1 pale juu akiwa amemsimamisha Alvaro Morata, walikuwa na kazi mbele ya Antonio Conte ambaye jana yeye alichagua kuwa kwenye 4-3-3, kwamba kifupi kwenye mfumo anaonekana kama ana attack, lakini ni tofauti kwa sababu Antonio Conte ni miongoni mwa makocha ambao wanapenda sana kujilinda. Ukija kumrejea akiwa na klabu yake ya Chelsea Blues, ndiye ameenda kuannounce ule mfumo wa 3-5-2 kwamba tunacheza wings back, lakini muda ambao tunakuwa tuna mali tunakuwa kwenye zone yetu. Kwa hiyo kilichofanyika jana, Napoli walikuwa wanaonekana kama wana attack, lakini ilikuwa ni tofauti. Mpango kazi wao nambari 1, tupate bao mapema. Mapema tu Mr. Romelu Lukaku akaenda kambani. Unajua kuna wachezaji wao wana shine kulingana na kocha.
Mm.
Tunamzungumzia Romelu Lukaku ambaye akikutana na makocha wengine huwa hashine, lakini akiwa na Antonio Conte au akiwa na Jose Mourinho mambo yake huwa ni bam bam.
Oh.
Kwa jana mapema tu akaenda kambani, ni bao lake la tatu msimu huu kunako ligi ya soka pale nchini Italia. Lakini mambo yanavyozidi kuwa mambo, Napoli wakachagua sasa hivi tuwaachie wa jamaa mali.
Ndio.
Kwa hiyo AC Milan akawa na possess, anafanya kila ambacho anakitaka, lakini mwisho wa siku muda ambao wanachukua zile mali kwenda kwenye lango la Napoli ilikuwa ni utofauti. Kwenye final third walikuwa wanaonekana wapo unga.
Yeah.
Yani kwenye eneo lao la final third bado palikuwa pana shida, kwa sababu ngoja kuingia kina Rafael Leao kwenda kuongeza nguvu, lakini mwisho wa siku kutumia nafasi ilikuwa ni changamoto kwa upande wao. Hawajakaa sawa. Kuna Mgeorgia ambaye msimu uliopita alikuwa na balaa na laundini baraa, naye akaenda kambani kwa Kvaratskhelia, kwa mara nyingine akaenda kambani, ikawa ni chuma ya pili kwa Napoli. Jeshi la Napoli ndio na ushindi wa bao 2-0, wanakaa kileleni kunako msimamo wa ligi ya soka pale nchini Italia. Watu wanaamini sasa, waliokuwa wanauliza kuhusiana na Antonio Conte vipi hajaanza ligi, jana kaanza na AC Milan kwenye mechi ambayo watu walikuwa wanaamini ni mechi kubwa.
Ameshinda ngapi AC Milan?
2 alishinda Napoli bao 2.
Alishinda Napoli. Ah, AC Milan alipoteza.
Mzangu, kwani jana ukuwepo?
Ah, kabisa, yani mimi hivi ndio naamka nazo hizi
Pointi 25 yupo juu pale Napoli.
kwenye msimamo. Mashetani wekundu Manchester United pale nchini Uingereza mara baada ya kipara cha Ten Hag kumaliza mwendo. Who is next? Au kipara cha Jongo. Jongo next you. Kipara kwa kipara. Kinatoka kipara cha Ten Hag kinaingia kipara cha Jongo. Next you. Jongo.
Mjomba.
Hiyo inanikumbusha kwenye nani?
Sasa Jongo anahusikaje hapo yani?
Inanikumbusha kwenye filamu moja inaitwa Blood Sport. Kuna jamaa mmoja anaitwa Bolo Yeung.
Yeah.
Alimwambia Van Damme, "You are next."
You are next.
Anayetajwa kwa sasa ni Uncle Ruben.
Huyo Uncle Ruben naye ana kipara?
Hapana.
Okay.
Sasa huyu hapa United anaweza kaingia kwenye mtego wa majogoo wa jiji klabu ya Liverpool, kwa sababu huyu kocha alikuwa anatajwa kujiunga na klabu ya Liverpool, lakini mambo yalikuwa ni tofauti. Jamaa ana umri wa miaka 39. Umri wa miaka 39 msimu huu kwenye ligi ya soka pale nchini Ureno, Ana ushindi wa 100% kwenye michezo 9 ambayo ameongoza hadi hivi sasa Sporting Lisbon.
Yeah.
Na huyu ndo kocha ambaye anatajwa kwenda ndani ya klabu ya Manchester United, kwa sababu jana inaelezwa pia hata mashabiki wa Sporting Lisbon kwenye mechi ya jana ni kama walikuwa wanamuaga hivi, kwa sababu amekaa pale pia akawapatia ndoo mbili za ligi ya soka pale nchini Ureno tangu amejiunga pale mwaka 2021. Na mshikaji watu wanaamini kwamba anaweza akapewa mkataba wa miaka 2 au 3 wenye thamani ya euro milioni 7 au euro milioni 8. Yeah.
Kwa hiyo
japo Erik ten Hag na Uncle Ruben hakuna utofauti.
Ani wale wale.
Kwa upande wangu mimi.
Nyani wapya ndani ya msitu wa zamani.
Unajua United kuna kocha, yani kuna aina ya kocha fulani hivi wanamhitaji. Unajua kuna makocha wa timu ndogo afu kuna makocha wa timu kubwa.
United wampate hata Mgunda atawasaidia. NBC Premier League.
Ligi ya soka Tanzania bara NBC Premier League msimu wa ligi mwaka 2024-25, waamuzi bado kuna shida. Jana game ya jijini Arusha ya Coastal Union na Kagera, unamuona kocha Marekani Melis Medo analia. Anasema kwamba tunapambana, hatujui ni kwa nini tunayapata ya matokeo, afu kuna watu wanatuua. Afu baada ya hapo unafikiria barabarani unatembea masaa 20 uende kwenye kituo kinachofuata kwa ajili ya mchezo. Jana Coastal Union amepewa penati ambayo haikuwa penati, lakini walikosa.
We, jicho la nyama.
Mabadi mawili. Haikuwa penati. Kwa hiyo bado waamuzi wetu kwenye hilo eneo kuna shida, lakini jana Coastal Union anapata ushindi wa bao 1-0 pale kuna kodimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Ken Gold anacheza na Dodoma Jiji. Ken Gold jana kaenda sare ya bao 2-2 mbele ya Dodoma Jiji, na mechi zote za jana zimalizika kwa kadi nyekundu, kwa sababu kwenye game ya Ken Gold Masudi alionyeshwa kadi nyekundu, kwenye game huku ya Kagera na Coast Maundi alionyeshwa kadi nyekundu. Mabibi na mabwana, ligi ya soka Tanzania bara NBC Premier League msimu wa ligi mwaka 2024-25, zile jioni zake ile jumba la heka heka linatoka Tanzania bara linasogea visiwani Zanzibar.
Wewe.
Kuna mechi inapigwa leo hii kuna kodimba la New Amaan Complex saa 2:30 usiku.
Ndio.
Ni vinara wa ligi ya soka Tanzania bara klabu ya Singida Black Stars wanacheza na Yanga. Hawa jamaa kwenye mazoezi ya mwisho jana wamekutana.
Ha, uso kwa uso.
Na sheria hairuhusu hivyo. Timu mgeni ndo ana haki ya kuutumia uwanja siku moja kabla ya kuelekea kwenye mchezo.
Ndio.
Yanga ameanza mazoezi, Singida Black Stars naye
akafika pale.
Nani mwenyeji kwenye hii game?
Mwenyeji ni Singida Black Stars.
Okay.
Na hii game Patrick au Semsi Uchebe anasema amejiandaa kama anaenda kucheza na Ken Gold au Mashujaa.
Okay, ndio. Najua mdomo huo unaponza kichwa.
Quality iliyopo Singida Black Stars, quality iliyopo Yanga, watu wana expect game tamu sana.
Yeah.
Shida yakitokea matokeo tofauti na wanayoyafikiria
watu.
Na mimi namsubiri sana Uchebe nimuone anafunguka leo au itakuwaje, kwa sababu ana wastani wa kila game kuscore. Utofauti wake yeye na Yanga, Yanga kwenye safu yake ya ulinzi hawajaruhusu bao lolote Na kama leo hii Yanga anashinda, maana yake anakaa top kwenye table pale.
mpaka sasa. Yeah.
Kuna ile mechi ya Yanga na Azam mwishoni mwa juma hili ilibidi ipigwe kuna kodimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Game hiyo sasa haitopigwa pale kwa sababu uwanja upo kwenye maboresho.
Ndio.
Japo Watanzania wengi wanahoji maboresho gani, kwa sababu kila uwanja ukifunguliwa mbona tuone kilicho fanywa maboresho.
Okay.
Game hiyo sasa itapigwa Azam Complex siku ya tarehe 2 na Yanga atakuwa mwenyeji wa wanalambalamba Azam FC.
Tunaisubiri kwa hamu huku tukiisubiri ya leo kwanza.
Na Miguel Gamondi anasema kwamba hivi wao ratiba yao imebana, yawezekana wanapoelekea kwenye hiyo mechi Azam yeye leo hii anawatazama kama sio anavuta shisha basi kiko.